Hatuijui matumizi yake, ndio maana mtu ameweka ngao hii hajui, umeona umeizuia isionekane. Ikipigwa mwanga lazima ionekane. Hata gari lako limesimama tu limepata breakdown, umezima taa, mtu akimulika kwa mbele lazima ionekane. Sasa umeweka ngao, kama ungeweka ngao basi ungetupitishia hapa. Tunataka uwe dereva mzuri, dereva mwema ambaye uwafikishe abiria wako vizuri huko wanakoenda. Huwa nawaambia ukiendesha abiria mpaka mwisho wa safari na usione abiria yoyote amekushika mkono kwamba asante dereva kwa kutuendesha vizuri, kwa kutufikisha salama, ujue kazi yote uliyofanya barabarani hakuna hata uliyempendeza hata mmoja. Bora mnajua hata wewe ukienda kwenye bar, ukienda kwenye hoteli, lodge yoyote, kabla ukiingia mizigo yako tayari umepokelewa, si ndio? Utaulizwa unataka nini, nikuhudumie nini? Utasema, utaletewa. Ukimaliza kunywa ama kula, atakuuliza vipi, chakula umekionaje? Ni kizuri, si ndio? Si utaulizwa hivyo? Kama ni kizuri utasema ndio, kama ni kibaya utamwambia chumvi imezidi, punguzeni. Kama ni mboga, pilipili nyingi sana, punguzeni, si ndio? Hiyo ndo huduma bora. Sasa tunategemea hata madereva wanapokuwa wanaendesha vyombo hivi, kabla ya kuanza safari ni lazima wasalimie abiria wako.
Nimefurahi leo kusikia maelekezo ambayo sisi abiria tunatakiwa tuwe nayo katika safari zetu tunapokwenda mbali, kama safari ya kutoka Arusha kwenda Tabora. Afande mwenye usalama amesema maneno ambayo sisi abiria wengine huwa hatuyafahamu kwamba kuna huduma kama hili boksi la first aid huwa hatutambui kabisa. Tunakuwa tunasafiri bila kuelewa kwamba tunaweza nikahudumiwa ndani ya gari, tunasubiri hadi mpaka kwenye kituo labda ukapate huduma. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshukuru sana. Halafu kingine aliyosisitiza kuhusu dereva kuwasalimia abiria ni jambo ambalo sisi hatujawahi kuliona. Nimelisikia leo nikiwa hapa katika gari NBS.
Umeongea mambo mazuri matatu. La kwanza ni swala la huduma kwa abiria wakati wa safari. Changamoto ni kubwa sana, na changamoto yenyewe, kuna baadhi ya abiria ni wakorofi, yaani ni wakorofi kweli. Unajaribu kumuelewesha kwamba eneo hili hapa haturuhusiwi kuchimba dawa, serikali imekataza, lakini ataongea vibaya, atasema sijui nini na nini. Sasa labda mngeweza kutoa go ahead kwa abiria au muwajulishe kwamba kuna maeneo ambayo ni rasmi kwa ajili ya kuchimba dawa, kuna vituo tunavyoingia stendi, lakini kuna wale wagonjwa ambaye labda mwingine ana pressure na sukari, hawezi kuvumilia kufika kwenye kituo.